Ila ni Kigogo na mwandishi Pauline Kea. Basi mtazamaji,
Ni asubuhi ambapo wachongaji vinyago, huyo ni Sudi, Boza na Kombe, wako kwenye karakana kwenye soko la Chapakazi.
Tamthilia ya Kigogo nilianza kuiandika mwaka wa 2013 na ikachapishwa mwaka 2016 na mwaka 2017 ikawa kitabu cha kiada.
Naam.
Kigogo, kitabu kilichoandikwa na Pauline.
Mwaniangaliaje? Kwa nini mtapo la pili?
Si ni huku kugaragara kwako kama kuku anayetaka kutaga. Hiyo rununu haitulii mfukoni ya kuuma.
Nilisema. Nilisema. Sisemi sasa.
Boza, sasa wataka kuniambia kwamba embe la mwenzio linanuka kuliko haya? Woni wameligeuza soko letu uwanja wa kumwagia kemikali nataka.
Ndio maana watu wanamenyana na ndwele zisizo majina hapa. Mungu anatupenda, vinginevyo tusingekuwa hai.
Kule kwetu tunajaribu tu, japo hakukaliki. Uvuno na kuhangaishwa na wenye nguvu ndio hewa tunapumua wote.
Wamchonga nani?
Menga fulani.
Hiyo simu.
Yafuatayo ni matangazo maalum.
Ndugu zangu wanasagamoyo.
Tawala saga tawala, Majoka wetu, tawala saga tawala.
Kuisherekea miaka 60 ya safari yetu baada ya kujikomboa kutoka kwenye mikatale ya utumwa si jambo dogo.
Wimbo huo wa kizalendo unatukumbusha mengi zaidi pale Sagamoyo. Lakini sasa kabla hatujamaliza utamu wa ngoma,
Sikutarajia kwamba tamthilia hii itahusishwa na maandamano. Katika kuandika Kigogo hasa nilichochewa pengine na mazingira yangu.
Nini ambacho unaweza sema ni cha kipekee katika tamthilia ya Kigogo?
Kuna watu ambao wanafaa kutuelekeza sisi. Na sisi kama ambao wa kuelekezwa, kuna mambo ambao sisi tutakubaliana nayo na mengine tutakataa nayo.
Kwa nini huyu mhusika ukampatia tabia kama hiyo ya kukubaliana na jinsi mambo yanaenda?
Tamthilia ya Kigogo imeumbika kwa uhalisia huo. Kuna wale wanaounga mkono na wale wanaopinga. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana.
Gari la kifahari linaingia. Gari hili lina nani? Lina Kenga na askari wake wawili.
Mshauri mkuu na Binamwema Joka amelitembelea soko la walalahoi.
Acha nikae kwa mpini afinja na jitihada huvuta heri.
Huyu shujaa Marara Bingao, hayati babake Majoka.
Wala wafanani. Na tena mwenyewe ni wa kike. Ya kale yaachi kunuka na uchunge sana ulimi wako usikutome kwenye bahari mchafukoge.
Nisiyomudu mbizi yake.
Mbio za tunu ni za sakafuni.
Si tunu tumemulikiwa mbali.
Nani ana uwezo wa kucheza na Majoka? Yaani Majoka akitaka ametaka. Sasa ni kama tumempoteza ule hata.
Na inavyoonekana hapa unamchonga mwanamke.
Si lazima iwe ni mwanamume. Kwa hivyo pia nilikuwa nalenga kutafuta nafasi ya mwanamke katika tamthilia hii.
Maisha yametuweka kwenye kiwango kimoja. Na watakieni wanawake kila la heri.
Kuiweka sauti hapo ya kumtetea mtoto wa kike katika masuala ya uongozi.
Je, Majoka wa kitabu ama tamthilia ya Kigogo amefahamishwa na serikali ya sasa? Aidhuru, basi bila shaka nimepata fahari ya kuweza kuwa katika ofisi ya Majoka. Ofisi yenyewe ni ya kifahari.
Do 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 do. Ashua. Ashua. Ash. Ah, nilijua tu. Ndio maana leo nikajihisi mwepesi wa nafsi. Kumbe Ashua wangu.
Asante.
Karibu sana Ashua wangu. Umekuwa wali wa daku la mno.
Sina neno ni.
Nikukumbuka asali na kutafuta nyuki. Siku zote nakwambia hapa kwa Majoka kwa kupendeza. Koma. Koma, huwezi. Sitaki. Sitaki kuwa gurudumu la pili. Hujaacha hayo.
Lakini bwana.
Lakini nini? Nikumbatie kipenzi.
Samahani sana bwana. Siwezi, huwezi.
Naweza. Naweza kila kitu. Niangalie na uniambie nini ambacho sina katika miliki yangu isipokuwa wewe.
Lakini
Lakini nini? Mimi sili watu. Siwezi kudhuru. Siwezi kuuma. Kituale cha tunu kama wewe.
La. Huwezi jamani, huwezi.
Naweza. Simba ageuki paka kwa kukata makucha. Kwa kuwa sikupata fursa ya kukuoa, haimaanishi kwamba siwezi.
Samahani sana bwana, ninamaanisha kwamba hauwezi kunikumbatia.
Kukupiga pambaja sio hoja, naweza. Ni wewe tu hutaki kunipa na huku nizungusha zungusha hapa dadangu, hakutakufaa chochote.
Nachelea Majoka, talaka.
Nini? Kuvunjika kwa pakacha ni nafuu kwa mchukuzi. Msemo huu ulibuniwa ili kufae. Ashua, talaka kwako ni baraka, itakutua mashaka, ikushushe fanaka.
Samahani sana bwana, nimekuja kwako kuomba msaada.
Ewa, umerudi kuonja asali, sasa kutaka kuchonga mzinga. Ni mzingile dada. Sasa wewe huje hapa, mimi Majoka nikutimizia haja zako, halafu zangu. Ashua, haja zangu uzitie mapuzo.
Sivyo hivyo, sema.
Ashua, siku zote binadamu mwili kuku na muheni kunguru. Unajua ni kwa nini?
La.
Ni hadithi ndefu alonisimulia babu yangu hayati Mzee Ngao. Sitakusimulia kwa sasa, lakini yapime hayo.
Samahani sana Majoka, ni watoto.
Sasa walivyo hao. Eti watoto. Eti watoto. Watoto ambao sio wangu. Hata mimi najua kuzaa, na sio kuzaa tu, mpaka kulea. Sasa hivyo vichekechea vile vimewashinda.
Tafadhali.
We, inaja. We, inaja. Inaja, inaja. Mseto wa machozi ya mapenzi na majuto. Endapo ungeasema haya yote katika hali kama hii, ningekuwa nisha kutimizia haja zako zote.
Wanangu hawajala, wamelala njaa.
Usijali, si unajua shida zako ni shida zangu, alafu haja yako ni haja yangu, si alafu kiu yangu ndio kiu yako, si bora maelewano tu.
Naam. Naam. Naam.
Warukaje kama kiroboto hivi ndo unasema nakupendaye?
Mimi ni mke wa mtu Majoka.
Na sijui hilo nani?
Mbona hivi basi?
Mimi sitaacha kula mkate kwa kuchelea kiungulia. Hata mimi ni mume wa mtu. Na umekuja nini ufukweni kama si samaki? Sasa unakuja hapa kunipandisha muzuka alafu unasema utaki, utaki nini? Amua shua. Hala moja haikai panga mbili. Ni mimi ama ni usudi?
Tafadhali Majoka, hatujafikishana hapo. Niheshimu tafadhali.
Heshima ulijikosea siku ambayo ulikataa pete yangu ya uchumba. Ama kweli dunia gunia. Ilikumeza indi mbichi. Imekuguguna sasa, sio inakutema guguta. Ashua moja ambaye alikuwa akipita ardhi ya tabasamu kwa kustajabika maumbile. Nilikupenda na bado nakupenda. Nafasi yako ndani ya moyo wangu bado hii wazi. Lakini mbona kunivunja vunja hivi, lakini mbona kunivunja vunja hivi, lakini nilikuwa tayari kwa lile na lile, kwa jasho na damu kukuoa. Ungeishi kama malikia, na jinsi ambavyo umechongwa, haki ya Mungu, ukachongeka, ungefanana na uru laini chambilecho.
Lakini tayari ulikuwa na mke.
Hiyo sio hoja. Hizi lakini zako sasa zimekuzidi mpaka zinakutia walakini. Ulio nini kwa hiyo sudi wako? Eti mapenzi. Alokuambia kwamba mapenzi yanapigiwa tobo bwana nani?
Tafadhali naomba usimtukane. Sudi ni mume wangu. Siazoi niliyomoya Majoka, tafadhali.
Yaani kusema kwamba mapenzi hatui nyunguni na kutokoswa kama mahindi na maharagwe ni tusi. Ana nini ambacho mimi sina? Jameni. Mimi wa kulinganishwa na Samsoni wa Wayahudi au Fumo Liyongo wa Waswahili. Nafikiri alikuzungushia ndonga. Ukitoka hapa nenda umwambie uume si kuvaa suruali, hata wanawake wanavaa.
Koma, wakufuru.
Wewe unafikiri tu ngao kwa nini? Ni kweli, ukimpenda asiyekupenda utakonda.
Ni kweli.
Yeah? Leo nitaua mtu mie. Nitakumaliza we Ashua. Majoka haonekani kwake, kisa na maana ni wewe. Huwezi kunitoa tonge kinywani hivi hivi. Umenizidi nini kwani?
Wewe chunga mdomo wako wewe.
Wa kujichunga ni wewe bwagu na huyo wara wako.
Unaniita hawara. Sitastahimili masimango mimi. Mumeo amenitusi vya kutosha hapa.
Wewe na sitaki ngebe zako hapa wewe.
Mwambie Majoka.
Nitakutu wewe. Wewe na wewe nitakuchapua chapua. Endapo tena fujo hapo umenisahau. Wanawake ni wanawake tu.
Mchokozi ni huyu, mimi sina.
Tafadhali mzee, naomba mkanye mkeo. Mimi nimechoka.